This is Zanzibar TV for community change.
Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imehakikisha matumizi bora ya TEHAMA ili kuboresha uchumi wa Zanzibar kwa wananchi wake. Ameyasema hayo Waziri wa Nchi, Afisi ya Rais, Uchumi na Uwekezaji, Mudrik Ramadhan Soraga, wakati wa semina ya mafunzo ya malipo ya kidigitali uliofanyika huko Park Hyatt mjini Unguja. Amesema serikali ya awamu ya 8 inayoongozwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi imejidhatiti juu ya mabadiliko ya utoaji wa huduma za mfumo wa teknolojia ya TEHAMA ili kuboresha uchumi wa Wazanzibari katika sekta mbalimbali.
Safari yetu hii ambayo imeanzishwa na Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba tunaifungua Zanzibar katika masuala ya kimitandao, katika masuala ya ICT na katika swala zima la utumiaji wa mifumo. Tuna matumaini makubwa sana kwamba tunakwenda kuibadilisha ama kubadilisha uchumi mzima wa Zanzibar yetu. Kama serikali tuna mipango ya muda mrefu, mipango ya muda mfupi, kama vile mpango wa maendeleo wa miaka 5, Zanzibar Development Vision 2021 mpaka 2026, lakini vile vile tuna mpango wa maendeleo wa Zanzibar Development Vision 2050. Na katika mipango yote hii ukiangalia swala la digital transformation ni swala ambalo limechukua uzito wa kipekee. Mheshimiwa Rais amekuwa ni advocate mkubwa sana wa kuhakikisha kwamba serikali yake yote inafanya mabadiliko na kwenda kutumia mifumo katika utoaji wa huduma. Hiyo hii ni ajenda ambayo tayari imeshaanzishwa, ambapo kwa upande wa serikali zipo taasisi ikiwemo eGov pamoja na ZICTIA. Lakini kama tunavyofahamu dunia sasa hivi inakwenda kwa kasi sana na mabadiliko ya teknolojia yanaenda kwa haraka sana. Kamishna hapa amegusia swala la Fourth Industrial Revolution, ambapo swala la ICT ndio linachukua mkondo wake. Lakini kikubwa zaidi kwa wenzetu wa AirPay ni business model ambayo wamekuja nayo, ambayo itahakikisha kwamba kila Mzanzibari, maskini au tajiri, mwenye uwezo asiye na uwezo, ambaye anajua kusoma na asiyejua kusoma, kwamba watu wote hawa watakuwa ni sehemu ya huu mtandao mpana wa matumizi ya TEHAMA. Hakuna kuachwa mtu nyuma. Na hilo ni lengo ambalo ukiliangalia kwa mapana yake, maana yake uchumi wa Zanzibar utakuwa ni uchumi ambao ni shirikishi kwa kila mmoja wetu. Sasa kupitia mifumo kama hii ambayo wametuletea ndugu zetu AirPay, maanake tunajihakikishia kwamba uchumi sasa unatandaa kwa watu wote, kwamba kila mmoja anakuwa ni sehemu ya kuchangia katika uchumi, lakini kila mmoja anakuwa ni mnufaika na huu uchumi ambao tunaenda nao. Kwa hiyo hii ni ajenda ambayo sisi kama serikali tunaiunga mkono 100% na tumefurahi sana na uwepo wa AirPay. Tuliwapokea kwa mikono miwili bila ya kufikiria mara mbili, kwa sababu tuliona ile vision yao na nini ambacho sasa wanakuja nacho kwa upande wa kuhamasisha uchumi wetu wa Zanzibar. Kwa hiyo hapa sisi tupo katika kutekeleza Sustainable Development Goals kwa kuhakikisha kwamba tunatoa inclusivity kwenye digital space kwa wananchi wetu. Haya masuala mengine ya matumizi ama kuepukana na matumizi ya fedha na kwenda katika mifumo zaidi, manake wajasiriamali wetu, wafanyabiashara wa saizi ya kati, wafanyabiashara wakubwa, wote hawa Watakuwa wanacheza kwenye level playing field. Hakuna mtu ambaye atakuwa ameachwa. Kwa hiyo matumaini yetu sisi kwenu nyinyi leo ni kwamba tuone tunaenda vipi na hili jambo ili liweze kutekelezeka katika visiwa vyetu na kuhakikisha kwamba kila mmoja wetu anawajibika kwa upande wake kuhakikisha kwamba tunatekeleza ajenda ya serikali ambayo ni kujumuisha wajasiriamali wake, kujumuisha wafanyabiashara, kujumuisha wawekezaji wakubwa kuweza kutumia hii mifumo. Serikali ipo katika harakati hizi za kwenda kufanya mabadiliko ya kiuchumi na kuweka uchumi jumuishi ambao utamhusisha kila mmoja wetu kuwepo katika hizi digital platforms na kuweza kurahisisha maisha ya wananchi wetu. Kwa hiyo AirPay niseme kwamba mmekuja katika kipindi muafaka sana, katika wakati muafaka, wakati serikali ipo katika harakati hizi za kwenda kufanya mabadiliko ya kiuchumi na kuweka uchumi jumuishi ambao utamhusisha kila mmoja wetu kuwepo katika hizi digital platforms na kuweza kurahisisha maisha ya wananchi wetu. Nyinyi mtakuwa ni taasisi ya pili katika taasisi ambazo zinafanya masuala ya fintech, na taasisi ya mwanzo ilikuwa inaitwa ni Wasoko ambao wao wapo katika e-commerce, na nyinyi mtakuwa ni wa pili. Tunaungana katika jambo hili, na hii kwa kiasi kikubwa sana inaonyesha sasa ile athari ambayo tulikuwa tunaitarajia wakati tuna launch initiative yetu ya Silicon Zanzibar. Kwa wale ambao wanakumbuka tulipoifanya hii mwaka jana kule Fumba, na lengo hasa la Silicon Zanzibar ilikuwa ni hichi ambacho tunakiona leo. Kwanza kuitangazia dunia kwamba sasa hivi Zanzibar imefunguka kama ni sehemu ya kuvutia uwekezaji katika TEHAMA, lakini vile vile lengo la pili ilikuwa ni kuhakikisha kwamba sasa Zanzibar inakuwa ni kitovu cha TEHAMA ama ni tech hub kwa upande wa East Africa.
Naye kamishna wa idara mashirikiano baina sekta za umma na sekta binafsi Dr. Bill Mrima amesema AirPay imekuja kushirikiana na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa lengo la kuiboresha Zanzibar katika mfumo wa kiuchumi kupitia TEHAMA ili kuwaboresha wafanyabiashara wadogo wadogo kuinua kiuchumi.
Wenzetu watu wa AirPay ni wawekezaji ambao wamekuja hapa Zanzibar na wamekuja kuwekeza katika sekta ya fedha na watashirikiana na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Hello, watashirikiana na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar katika kuhakikisha kwamba tunaifanya Zanzibar kuwa what we call this cashless economy, yani mfumo wa kiuchumi ambao utatumia zaidi mifumo ya mtandao katika kufanya shughuli zake za kiuchumi from time to time. Sasa kwa nini hili ni jambo la msingi? Kwa sababu kwanza tufahamu kitu kimoja, benki ni sekta ambayo inaenda ikibadilika, kwa maana kwamba ukiangalia sekta ya benki tangu ilivyoanzishwa ni ubunifu unaokwenda ukibadilika kutokana na mahitaji, na mahitaji ya sasa hivi ni mahitaji ya kidijitali, wanaita fourth industrial revolution, ambayo ni technology revolution. Moja katika maeneo ambayo kama serikali sisi tunakwama ni kujaribu kuwaleta hii sekta isiyo rasmi ndani ya mfumo, na hii ni jambo la msingi kwa sababu litatusaidia sisi kwanza kufahamu sekta isiyo rasmi inavyofanya kazi, lakini sio tu kuelewa zile changamoto ambazo wanazipitia. Isitoshe vile vile kutengeneza mazingira ambayo tunaweza kuwawezesha. Lakini ninachotaka kusema ni kwamba hiyo ndo actually ambayo AirPay wanakuja kuileta hapa, kwamba watagusa mifumo kiasi kwamba tutawaingiza watu wote mpaka wale watu wa chini, mama ntilie, wamachinga, wote wataingia kwenye mfumo, na mwisho wa siku serikali itaongeza mapato, na sio hivyo tu, tutaweza kuwafahamu shida zao ili tuweze kuwasaidia.
Nao washiriki wa semina hiyo wametoa mafunzo juu ya utumiaji wa teknolojia ya habari na mawasiliano katika mabadiliko ya ukuaji wa uchumi wa kibiashara Zanzibar.
Mabadiliko haya, who are the winners and who are the losers? Lakini 2007 anakuja kampuni ya simu anakwambia tunataka kutumia namba fupi tu, unaingiza amount of money and you say send it to this number and it goes. So as a banking sector we were intimidated. That was 2007. This is from 2021. I take the example of a bank called Standard Chartered as a case study to show that in 2021 they opened their first staffless branch where you come in, unajihudumia mwenyewe kwa miamala, una account na benki, unaingia, umewekewa mifumo yote pale ambayo inakukaribisha, unaingiza taarifa zako, unaulizwa which service do you want, you take the service, and there is only one staff there to assist you if you struggle. So now banks have now transitioned about 14 years down the line, miaka 14 tu tumeweza kumove kutoka kwenye branch ambayo ina staff karibia 15 hadi 20, alafu tukahamia kwenye branch ambayo ina staff mmoja na mifumo mbalimbali. Lakini si haba kuzingatia kwamba tunakoelekea ni wapi. Wengine the staff that were in branches before are now being repurposed, wanapewa kazi mbadala za kuweza kufanya kuweza kusupport miamala ya kidijitali.
Semina hiyo iliyowashirikisha wawekezaji wa kampuni wa AirPay pamoja na Tiga Alpha kwa lengo la kukuza uchumi wa biashara Zanzibar. Mimi Fatma Salim, PDS Zanzibar TV.
PDS Zanzibar TV for community change.